Ukimjua Mungu unatenda mambo yanayopita akili zako, kwa sababu kumjua Mungu ni ufunuo. Hauwezi ukafanya kwa akili zako. Ukiona unafanya kwa akili zako bado hujamjua Mungu. Mwambie Mungu, nipandishe kiwango, kwa sababu Mungu unafanya vitu ambavyo hata jirani anakushangaa kwamba unataka kuuza kiwanja ujenge kanisa alafu wewe ukapange. Yaani hai make sense. Tunaelewana? Kwamba mtu anataka kutoa gari ampatie mchungaji yeye atembee kwa mguu wakati ameisotea miaka nenda rudi. Yaani I don't care mke wangu atasemaje, ataondoka atabaki. Yaani huo mtu yule akili zake zinaondoka, akili za Mungu zinafanya kazi. Hapo mwanadamu yeyote hawezi kukuelewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Fikiria, ametafuta mtoto miaka imefika 100, mpaka mke wake amefunga siku zake, lakini bado anatafuta nini? Wakina mama kama kawaida, wakati mwingine tunawasukumia kwenye maovu waume zetu, na wakishatenda maovu sisi ndio wa kwanza kwenda kwa mchungaji. Na leo anamwambia sasa hatuzai na ajili yuko hapa. Ulale naye huyu tupate mtoto. Halo? Halo? Ibrahimu akafanya nini? Akakubali. Amezaa mtoto tena huyo huyo Sara anasema hataki. Maana anaona yule mama ana kiburi. Kumbe alitegemea nini? Baada ya kupata mtoto yeye hana mtoto. Si lazima atakuwa na kiburi. Lakini Ibrahimu yeye alikuwa amenyoka. Mungu anamwambia mtoto wako anakuja ambaye ni Isaka. Anasubiri. Unajua ukimsoma Ibrahimu unaelewa. Wamesafiri na mke wake wameenda. Anamwambia mke wangu, wewe ni mzuri sana na wewe ni mrembo, na hii nchi tunayoenda mfalme ana tamaa, wakati atakapokuona ataamua kuchukua kisha mimi aniue. Kwa hiyo ili wewe unitendee fadhili, inabidi unikatae kwamba mimi si mumeo na mimi ni kaka yako, kwa sababu jambo moja tu napaswa kutenda mapenzi ya yeye aliyenipeleka. Jambo moja tu natakiwa kufanya mapenzi ya Mungu wangu. Haijalishi atakubeba, kwa sababu alinipa wewe, ana uwezo wa kukulinda, na hata asipokulinda mimi natimiza mapenzi yake. Hawazi kwamba nyumbani utanisema, hawazi kwamba utaondoka. Yeye mtu anayepandisha kiwango cha kumjua Mungu huwa hawazi itakuwaje baadaye. Haleluya, haleluya. Anaenda kweli, wamemuona tu. Mfalme akasema mpitishe wapi? Akasema mimi ni dada yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usiku wa manane akamwambia mfalme, wewe ni mfu wewe, maana umechukua mke wa nabii. Haleluya. Tukipandisha viwango vya kumjua Mungu, waume zetu watachukuliwa. Wakati watachukuliwa, Bwana atapiga ugumba ukoo mzima. Wanaume zetu wataenda mahali, wake zetu watachukuliwa. Leo hii limekuwa jambo la kawaida kusikia mke wa mzee wa kanisa alitembea na muumini kanisani, na muumini bado ana macho, na muumini bado anafanya biashara. Oh my God. Wakati mke wa nabii amefanya nini? Amechukuliwa. Tupandishe viwango vya kumjua nani? Wakati mtu atanyosha mkono kugusa biashara zako, Mungu anakata ule mkono. Wakati mtu atanyosha mkono kugusa familia yako, Mungu anapiga ule mkono. Kwa sababu Mungu hawezi kuacha wakutende mabaya, sababu yeye anamjua kwa level za juu. Kwa hiyo watu wote wataambiana kwamba cheza na familia nyingine, lakini sio ile. Haleluya, haleluya. Tunaelewa? Biblia inasema Mungu akamwambia, nataka mtoto wako Isaka umpendaye. Anambeba. Hivi umeshapata picha mtoto wako mzuri unayempenda, alafu mnaongozana, si ndio? Na wewe moyoni unajua huyu unaenda kumchinja. Halafu ndo anakuuliza maswali. Sasa baba, kuni zipo, kisu kipo, moto upo, huyu mwana kondoo uko wapi? Naye anakuambia Bwana atajitwalia. Unafikiri moyo wa Ibrahimu Haleluya. Na huku Sara hajamuaga, ameondoka. Ndio maana kwenye nyumba ukitaka kutoa mchango wa ujenzi, wewe toa, kwa sababu huyo mke wako anayekuzuia kwamba mtafilisika, hizo hela zitaisha na utajua zimeenda wapi. Wakati utakuwa umetoa unapandisha cheo, yeye atakuwa anakenua meno, anasahau kama ndo alikuwa kizuizi cha wewe usitoe. Hello. Halo. Halo. Kama wewe ni mama, wamama mpo hapa, wangapi waume zenu hawajaokoka? Nikusaidie tu kidogo. Mko huko ambao waume zenu hawajaokoka? Hawapo? Hampo? Eh? Eh? Kwa hiyo nikiona mmejaa hivi na waume zenu wako hapa, alafu hutaki kunyosha mkono, mimi napata picha gani? Haleluya. Haleluya. Wamama mnanisikia? Hili linawahusu nyinyi hapo. Hivi kama mume wako anaenda kusali mahali ambapo wewe upajui, ujue cha moto kinakuja. Tunaelewana hapo? Alafu uko unachekelea tu mimi nasali FPCT. Umeshamwambia Bwana amrudishe huko. Wewe unajua kule wanaomsalimia, unajua wanaobadilishana nao namba. Na sisi wahubiri tukishafika tunamwambia mwangalie jirani yako umsalimie. Akiangalia hivi anaona poda tu zinateremka, anaona tu uwanja. Wewe akikuangalia mama unanuka moshi. Saa ngapi asichukue namba ya simu ili baadaye akamtafute? Wewe uko hapa unachekelea tu. Au mume wako sasa hivi anasali kwa nabii gani? Yuko kwa mchungaji nani? Sadaka zake anatoa wapi? Umekaa? Haleluya. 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 Sasa msaidie mume wako kwa kutoa sadaka kanisani. Chukua sadaka, peleka kwa mchungaji, mwambie nataka mume wangu asali na mimi. Haleluya. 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 Mwambie kwamba nataka mume wangu asali, maana si mjane, haujaachika, lakini tangu uliingia kwenye huu mlango uko peke yako. Halo? Unajua ukiwa unaishi kawaida na kila kitu utaona ni cha nini? Hakuna kawaida hapo. Lazima udai haki yako mbele za nani? Mama, tumeelewana? Kwa hiyo Ibrahimu akaenda, ajali nyumbani itakuwaje? Biblia inasema kwa tafsiri ya Biblia, yeye Ibrahimu aliua mtoto wake. Kwa tafsiri ya Biblia, yeye alichinja. Kwa tafsiri. Kwa sababu tayari ameshasema moto hawezi chochote. Anasema alitoka kwa Bwana atarudi kwa Bwana. Ninachotakiwa kufanya ni Mungu kaniomba nini na mimi nikutekeleza kwa sababu namjua. Haleluya.